Serikali imeita viongozi wa Simba na Yanga, inataka solution ipatikane, dabi ichezwe kwa ajili tushazoea si michezo yetu. Wanang'ang'ania kanuni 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 kanuni, wanachotaka wao ni machafuko. Tumegundua mashabiki wa Yanga hata namba za NIDA hawana.
Mpira si unaendeshwa Mandala na sheria na kanuni.
Nisikilize, sheria na kanuni. Sisi Tanzania tuna mpira wetu.
Mpira gani mlikuwa nao nyinyi?
Sisi Tanzania tuna Simba na Yanga, tuna kanuni zetu.
Kanuni gani hizo?
Sisi Simba na Yanga tuna vipengele vyetu. Mashabiki wa Yanga sio wa Tanzania, ni waasi, watakuwa wakamatwe wachunguzwe mmoja mmoja. Hawana hata ndui, hajachomwa ndui.
Kwa kusimamia kanuni wanakuwa waasi.
Mashabiki wa Yanga hawana hata ndui, hataki amani.
Mwalimu Yanga naye hana ndui.
Waziri, nisikilize. Waziri wa michezo ulimuona hujamuona?
Alikuwepo.
Waziri wa michezo mlimuona mjamuona?
Tumemuona.
Waziri wa habari ulimuona hujamuona?
Tumemuona.
Viongozi wa Simba ameitwa hajaitwa?
Wameitwa.
Viongozi wa Yanga ameitwa hajaitwa? Tafsiri yako unajua ni nini?
Twende kazi.
Tafsiri yake mnaelewa ni nini? Tafsiri nchi inatafuta solution, kwa sababu tukianza tuseme kanuni na sheria zifuatwe, Tanzania Simba na Yanga hamna mtoto unaofuata sheria na kanuni.
Ngoja aje tupige naye.
Katika mpira Tanzania, Simba na Yanga hakuna timu yoyote unafuata sheria na kanuni. Ikisema Simba na Yanga bodi ya ligi na TFF zifuate sheria na kanuni, Yanga sasa hivi na pointi 2, Simba na pointi 2.
Una maana gani Mandala?
Nisikilize, ndio timu pekee zinaharibu sheria na nini na kanuni. Hata serikali wanatambua hilo, Simba na Yanga zinaharibu sheria na nini na kanuni na taratibu za mpira, na ndio maana serikali imewaita kutafuta solution kwa ajili ya kupanga tarehe dabi ichezwe. Mashabiki wa Yanga wameenda nje ya uwanja wanaipinga serikali. Mashabiki wa Yanga wanapinga serikali kwa sababu washazoea vita katika nchi zao. Mashabiki wa Yanga sio Tanzania, hawana ndui, hawana namba za NIDA. Ndio maana hata kwenye kufuata vitambulisho vya wapiga kura, mashabiki wa Yanga hawakuwepo, sio wa Tanzania. Mashabiki wa Yanga ni wakimbizi, washazoea vita katika nchi zao. Mtanzania, shabiki wa Yanga kuanzia miaka 70 na 80 ambao wanaojua mpira Tanzania, hauwezi kukuta wanafanya vitu vya kipuzi kama hivi. Wanaandikisha hatuchezi, hatuchezi, sawa. Simba kweli imekosea.
Simba imekosea.
Nisikilize, sawa. Simba kweli imekosea. Yanga kweli imekosea. Bodi ya ligi kweli imekosea. Which is solution? Solution, mkae chini muongee, muamalize tarehe pangwe. Nyinyi mmekaa nje ya uwanja, hatuchezi hatuchezi. Kwa nini mnahamasisha vita?
Wanataka alama tatu.
Za nini? Who? What?
Nyinyi mmevunja kanuni.
About what? What? Yani about what?
Mlikimbia.
Kitaalam tunauliza about what?
Mlikimbia.
Who? Point tatu, who about what? Lazima alikuwepo. Refari alikuwepo. Wewe alikuwepo lazima. Refari alikuwepo. Kamesa alikuwepo. Haya, si nani wa mchezo alikuwepo. Za nini pointi tatu? Yeni zitoke wapi? Upewe na nani? Kipi kwa mpango upi? Tunawaambia waende shule mashabiki wa Yanga, sisi tunamaanisha. Hawakutakia leo mashabiki wa Yanga kwenda kukaa uwanja wa Mkapa kuandikisha eti hatuchezi mechi. Ni waasi mashabiki wa Yanga. Sasa hivi tunaweza kufanya operation moja moja. Kwanza hawana ndui. Godi Yanga tunafanya operation, Godi Yanga Mkongo, Kizinga Mkongo, Mwalimu Yanga kwao kwa Zaire. Wote warudi kwao.
Baraka
Baraka wote wa Kongo warudi kwao, sio Tanzania. Mtanzania atakagi vita. Tunaishi kwa busara. Kweli kweli Simba imekosea. Kweli Yanga imekosea. Kweli bodi ya ligi imekosea. Which is the solution? Solution ni nini?
binafsi Young Africans anasema hajakosea.
Tulia wewe. Hamna binafsi. Solution, kwa nini hajakosea Yanga? Kwa nini hajazuia Simba asifanye mazoezi? Wewe unasema Yanga anakosa. Hajazuia Simba asifanye mazoezi. Jibu.
Kanuni singetumika kuadhibu.
Sio kanuni, nakuuliza swali. Nimekwambia Yanga anakosa. Simba wanakosa. Bodi ya ligi na nini? Inakosa, unanielewa vizuri? Na ndio maana serikali imeita vyombo vyote vingapi? Vitatu, kwa sababu wana nini? Wote wana makosa. Hivi umeelewa serikali vizuri? Na ndio maana imeitwa bodi ya ligi, imeitwa TFF, wameitwa Yanga, wameitwa Simba. Uongo kweli?
Kweli.
Tafsiri yake kutafuta nini? Solution dabi fanya nini? Icheze kutokana na mpira wetu. Si ndio?
Sasa mtani hataki kucheza Mandala.
Na ndio maana nakwambiaje? Yanga sio wa Tanzania, Yanga wachunguzwe, Yanga watakuwa wakamatwe wote, mashabiki wa Yanga wachunguzwe kwanza, hawana ndui. Yanga wahame nchi waende kwao kwenye vita huko, washazoea vita.
Hamwataki.
What? Sasa watu wamezoea vita wa nini?
Mandala, tuliwasikia wazee wa Young Africans kutoka mikoa mbalimbali wametoa matamko yao, lakini siku ya jana ni wazee wenu wa Simba Sports Club nao wametoa matamko.
Sasa wale wa Yanga si ndio wakimbizi? Wazee wa Tanzania ni wale pale wazoea amani. Kwani kuna raundi moja mwaka 2021 dabi kugairishwa. Tena Simba ndio ilikuwa ina haki itakuwepo pointi 3 kwa sababu refari na Malizimeno alikuwepo. Uongo kweli? Simba alikuwa pointi 3. Dabi ilichezwa hajachezwa. Uliona shabiki wa Simba anakuambia tucheze? Uliona wewe niambie, ushawahi kuona shabiki wa Simba anakuambia tucheze?
Narudia, Yanga ina makosa, Simba ina makosa, bodi ya ligi ina makosa, TFF ina makosa. What is the solution? Ndio maana serikali leo imewaita vyombo vyote kutafuta solution, dabi ichezwe. Nyinyi mashabiki wa Yanga mnaenda kukaa nje ya uwanja mnaandikiza eti hatucheze hatucheze. Kwa hiyo lengo lao wao kuleta vurugu kwenye nchi. Ndio maana nakwambia Yanga sio wa Tanzania, ni wakimbizi. Mashabiki wa Yanga sio wa Tanzania, hawajazoea amani, wamezoea vita. Godi Yanga aende kwao Rwanda huko. Umeelewa? Mwalimu Yanga aende Kongo, Somalia, Sikizinga aende Somalia. Hatutaki watu wachafuzi wa amani katika nchi yetu sisi hapa.
Labda makosa Simba
Wao wanaibishaje serikali? Unambishia waziri wa michezo. Wao unambisha, unajua kwa nini mpaka serikali imeingilia? Kwa sababu no solution, no solution. Kwa hiyo kama serikali inajihusisha na mpira, ina haki ya kuingilia na kutafuta nini solution. Wanaenda na mabango yao na matisheti yao, tucheze, kamata wote ndani. Watu wa Simba na Yanga inataka solution ipatikane, dabi ichezwe, kwa ajili tushazoea si michezo yetu. Wanang'ang'ania kanuni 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 kanuni, wanachotaka wao ni machafuko. Tumegundua mashabiki wa Yanga hata namba za NIDA hawana.
Mpira si unaendeshwa Mandala na sheria na kanuni.
Nisikilize, sheria na kanuni. Sisi Tanzania tuna mpira wetu.
Mpira gani mlikuwa nao nyinyi?
Sisi Tanzania tuna Simba na Yanga, tuna kanuni zetu.
Kanuni gani hizo?
Sisi Simba na Yanga tuna vipengele vyetu. Mashabiki wa Yanga sio wa Tanzania, ni waasi, watakuwa wakamatwe wachunguzwe mmoja mmoja. Hawana hata ndui, hajachomwa ndui.
Kwa kusimamia kanuni wanakuwa waasi.
Mashabiki wa Yanga hawana hata ndui, hataki amani.
Mwalimu Yanga naye hana ndui.
Waziri, nisikilize. Waziri wa michezo ulimuona hujamuona?
alikuwepo.
Waziri wa michezo mlimuona mjamuona?
Tumemuona.
Waziri wa habari ulimuona hujamuona?
Tumemuona.
Viongozi wa Simba ameitwa hajaitwa?
Wameitwa.
Viongozi wa Yanga ameitwa hajaitwa? Tafsiri yako unajua ni nini?
Twende kazi.
Tafsiri yake mnaelewa ni nini? Tafsiri nchi inatafuta solution, kwa sababu tukianza tuseme kanuni na sheria zifuatwe, Tanzania Simba na Yanga hamna mtoto unaofuata sheria na kanuni. Katika mpira Tanzania, Simba na Yanga hakuna timu yoyote unafuata sheria na kanuni. Ikisema Simba na Yanga, bodi ya ligi na TFF zifuate sheria na kanuni, Yanga sasa hivi na pointi 2, Simba na pointi 2.
Una maana gani Mandala?
Nisikilize, ndio timu pekee zinaharibu sheria na nini na kanuni. Hata serikali wanatambua hilo, Simba na Yanga zinaharibu sheria na nini na kanuni na taratibu za mpira, na ndio maana serikali imewaita kutafuta solution kwa ajili ya kupanga tarehe dabi ichezwe. Mashabiki wa Yanga wameenda nje ya uwanja wanaipinga serikali. Mashabiki wa Yanga wanapinga serikali kwa sababu washazoea vita katika nchi zao. Mashabiki wa Yanga sio wa Tanzania, hawana ndui, hawana namba za NIDA. Ndio maana hata kwenye kufuata vitambulisho vya wapiga kura, mashabiki wa Yanga hawakuwepo, sio wa Tanzania. Mashabiki wa Yanga ni wakimbizi, washazoea vita katika nchi zao. Mtanzania, shabiki wa Yanga kuanzia miaka 70 na 80 ambao wanaojua mpira Tanzania hauwezi kukuta wanafanya vitu vya kipuzi kama hivi. Wanaandikisha hatuchezi hatuchezi, sawa. Simba kweli imekosea.
Simba imekosea.
Nisikilize, sawa. Simba kweli imekosea. Yanga kweli imekosea. Bodi ya ligi kweli imekosea. Which is solution? Solution, mkae chini muongee, muamalize tarehe pangwe. Nyinyi mmekaa nje ya uwanja, hatuchezi hatuchezi. Kwa hiyo nyinyi mnahamasisha vita.
Wanataka alama tatu.
Za nini? Who? What?
Nyinyi mmevunja kanuni.
About what? What? Yani about what?
Mlikimbia.
Kitaalam tunauliza about what?
Mlikimbia.
Who? Point tatu, who about what? Lazima alikuwepo. Refari alikuwepo. Wewe alikuwepo lazima. Refari alikuwepo. Kamesa alikuwepo. Haya, si nani wa mchezo alikuwepo. Za nini pointi tatu? Yeni zitoke wapi? Upewe na nani? Kipi kwa mpango upi? Tunawaambia waende shule mashabiki wa Yanga, sisi tunamaanisha. Hawakutakia leo mashabiki wa Yanga kwenda kukaa uwanja wa Mkapa kuandikisha eti hatuchezi mechi. Ni waasi mashabiki wa Yanga. Sasa hivi tunaanza kufanya operation moja moja. Kwanza hawana ndui. Godi Yanga tunafanya operation, Godi Yanga Mkongo, Kizinga Mkongo, Mwalimu Yanga kwao kwa Zaire. Wote warudi kwao.
Baraka
Baraka wote wa Kongo warudi kwao, sio wa Tanzania. Mtanzania atakagi vita. Tunaishi kwa busara. Kweli kweli Simba imekosea. Kweli Yanga imekosea. Kweli bodi ya ligi imekosea. Which is the solution? Solution ni nini?
binafsi Young Africans anasema hajakosea.
Tulia wewe, hamna binafsi. Solution, kwa nini hajakosea Yanga? Kwa nini hajazuia Simba asifanye mazoezi? Watu wanasema Yanga anakosa. Hajazuia Simba asifanye mazoezi. Jibu sio kanuni, nakuuliza swali.
Kanuni singetumika kuadhibu.
Nimekwambia Yanga anakosa, Simba wanakosa, bodi ya ligi na nini inakosa, unanielewa vizuri? Na ndio maana serikali imeita vyombo vyote vingapi? Vitatu, kwa sababu wana nini? Wote wana makosa. Hivi umeelewa serikali vizuri?
Na ndio maana wameitwa bodi ya ligi, imeitwa TFF, wameitwa Yanga, wameitwa Simba. Uongo kweli? Tafsiri yake kutafuta nini? Solution dabi fanya nini? Icheze kutokana na mpira wetu. Si ndio?
Sasa mtani hataki kucheza Mandala.
Na ndio maana nakwambiaje? Yanga sio wa Tanzania, Yanga wachunguzwe, Yanga watakuwa wakamatwe wote, mashabiki wa Yanga wachunguzwe kwanza, hawana ndui. Yanga wahame nchi waende kwao kwenye vita huko, washazoea vita.
Hamwataki.
Sasa watu wamezoea vita wa nini?
Mandala, tuliwasikia wazee wa Young Africans kutoka mikoa mbalimbali wametoa matamko yao, lakini siku ya jana nyinyi wazee wenu wa Simba Sports Club nao wametoa matamko.
Sasa wale wa Yanga si ndio wakimbizi? Wazee wa Tanzania ni wale pale wazee amani. Kwani kuna raundi moja mwaka 2021 dabi kugairishwa. Tena Simba ndio ilikuwa ina haki itakuwepo pointi 3 kwa sababu refa na Malizimeno alikuwepo. Uongo kweli? Simba alikuwa pointi 3. Dabi ilichezwa hajachezwa. Uliona shabiki wa Simba anakuambia tucheze? Uliona wewe niambia, ushawahi kuona shabiki wa Simba anakuambia tucheze? Narudia. Yanga ina makosa, Simba ina makosa, bodi ya ligi ina makosa, TFF ina makosa. What is the solution? Ndio maana serikali leo imewaita vyombo vyote kutafuta solution dabi ichezwe. Nyinyi mashabiki wa Yanga mnaenda kukaa nje ya uwanja mnaandikiza eti hatucheze hatucheze. Kwa hiyo lengo lao wao kuleta vurugu kwenye nchi. Ndio maana nakwambia Yanga sio wa Tanzania, ni wakimbizi. Mashabiki wa Yanga sio wa Tanzania, hawajazoea amani, wamezoea vita. Godi Yanga aende kwao Rwanda huko. Umeelewa? Mwalimu Yanga aende Kongo, Somalia, Sikizinga aende Somalia. Hatutaki watu wachafuzi wa amani katika nchi yetu sisi hapa.
Labda makosa Simba ni
Wao wanaibishaje serikali? Unambishia waziri wa michezo. Wao unambisha, unajua kwa nini mpaka serikali imeingilia? Kwa sababu no solution, no solution. Kwa hiyo kama serikali inajihusisha na mpira, ina haki ya kuingilia na kutafuta nini solution. Wanaenda na mabango yao na matisheti yao tucheze, kamata wote ndani. Wote kamata. Na operation tunaanzisha kesho kukamata wote, abaki mtu. Kama shabiki wa Yanga jua kesho anakula pingu.
Mandala, shukrani.
Nashukuru.